Ishiwe. Hii nyumba mbona naiona nzito sana?
Nyalisa, hii kazi aliyotutuma Siso ni nzito sana.
Hebu ona kwanza. Ishiwe. Vipi tena?
Nyalisa, hii kazi nzito.
Pisha nije mwenyewe basi.
Nyalisa, vipi? Mbona rudi nyuma?
Hii nyumba ni moto sana. Ishiwe.
Vipi tena Nyalisa, umeshindwa?
Hii nyumba nzito kama nilivyokuambia. Tuondoke.
Hapa tumeshindwa. Sijui tutampelekea jibu gani.
Tuondoke bwana.
Aha. Kumbe babu mzee Kasisi alisema ukweli kuwa kuna jambo baya lazima leo lingenikuta.
Asmae, we mtoto ni mjinga eh? Hivyo unanifanyaje hivyo mimi? Unanidharau kwa sababu ya mpumbavu? Mjomba, unamdharau mjomba wako Chavumbi? Sasa leo ngoja nikuonyeshe kama mimi Chavumbi sichekeshi. Ah, unajifanya mtetezi, eh? Si unatetea maadui, unatetea magaidi. Sasa wewe hunijui mimi Chavumbi nani? Katika kijiji cha Visegese, Kivumbi hajawahi kushindwa tena jambo lolote. Nitakuonyesha. Pumbavu wewe.
Minza, nimekuita huku na upa pale. Wageni watafika sasa hivi. Ndio maana nimekuita huku tuongelee huku.
Mimi hapa babu nimekuja kukushukuru. Mambo ulioniambia jana yote ni ya kweli. Kumbe kweli jana alikuwa anataka kuniua. Alikuja Siso na timu yake yote.
Umeona sasa? Na ndio maana nasema malaika yako ilisimama mama. Siso na kikundi chake. Jana walikaa kikao. Lengo lao wewe wakutoe kafara.
Lakini babu, kwa nini anitoe mimi kafara? Mbona sina undugu naye?
Hapana, huwezi kujua sababu za mtu mbaya mama. Mchawi kosa lake kidogo tu. Yaani kama refa anataka ukosee, yeye apige filimbi akupe kadi nyekundu. Ndo mchawi. Katega wewe alikutongoza, wewe ukamkataa. Kumkataa kaona huna sababu ya kuendelea kuishi duniani, ni bora akupoteze tu.
We Siso. We Siso. Siso. Karibu.
Ah, mkuu. Vipi mkuu?
Salama kwema?
Kwema?
Vipi mkeo yupo?
Ah, mke wangu katoka. Mbona una jaziba hivyo kiasi hicho? Mpaka unanipa wasiwasi rafiki yako.
Hakuna shida.
Hamna shida.
Unajua Siso, wewe ni mtu wangu wa karibu sana na siri zangu nyingi sana na kushirikisha.
Yaani hiyo mimi sipingi. Yaani hiyo sikatai kabisa. Mimi na wewe chako changu, changu chako.
Sasa kuna siri sikutaka kuiweka wazi kilingeni kwa sababu Nyalisa na Lishiwe mdomo wao umekaa wazi sana, hawana mpango wa kutunza siri yoyote ya Kilinge.
Sasa mkuu, mbona unaniweka kwenye mabano? Kuna siri gani hapo katikati? Masi elewi elewi.
Iko hivi, unakumbuka ile issue ya mjomba wangu nani?
Usmail.
Huyu Asmayo kubakwa.
Hiyo nani asiyejua sasa hivi mpaka napeleleza bado sijapata majibu mpaka sasa hivi.
Sasa kuna lingine jipya limejitokeza.
Lipi hilo tena?
Asmae ana mimba.
Ana mimba?
Yaani asiwe anakuona, akikuona roho yake inamuuma. Ndio maana tulipokutana tu pap, nikasema jamani, Minza huyu huyu anaondoka huyu. Nikasema kafara yangu pap pap pap. Walivyokuja wamepata kichapo mpaka basi.
Mimi babu nakushukuru sana, yani umeokoa maisha yangu. Yani sijui nikulipe nini baba yangu. Yani ubarikiwe tu.
Usije ukamwambia mtu, hii ni siri yako. Taendelea kukupa ulinzi mpaka kijiji hiki wajue wewe ni nani. Na tena kijiji kichafu hiki, kijiji kina washenzi hiki, tutakomesha mmoja baada ya mwingine.
Nitashukuru sana.
Na kama unavyojua sisi utaratibu wetu haitajiki mtu yoyote kubeba ujauzito katika familia yangu mimi ya Chavumbi.
Sasa mkuu, mbona hii tatizo ni kubwa sana? Na tutafanyaje mkuu sasa?
Sasa mbaya zaidi, yule binti yangu nikimwambia atoe ile mimba, hataki hata kusikia hata kidogo.
Sasa wewe unataka tufanyeje? Mpaka kuja hapa unijue, ujue una jambo unataka uniambie ambayo, hebu niambie nataka tufanyeje?
Unajua Siso, una akili nyingi sana na ndio maana kutegemea kazi zangu nyingi sana. Nataka tufanye jambo. Hii kazi nataka nikuachie wewe, hakikisha ile mimba itoke.
Yaani mbuzi kafia kwa muuza supu. Yaani hapa mkuu, yaani hilo hata usikatae. Yaani siwezi kabisa.
Hapo utakuwa umenifurahisha.
Ya, hiyo imeisha.
Sawa, wewe kalale, mi nitajua jinsi gani ya kuja kukuzindika wewe.
Sawa babu. Sawa.
Wakija tu utakuta mmoja mmoja kasahau nguo yake pale.
Sawa babu.
Sawa?
Asante sana babu.
Haya, usinishukuru mimi, shukuru Mungu na malaika wako.
Sawa babu.
Ondoka, nenda wasikuone watu. Pita pita kwa hivi, pita kwa huku, pita.
Sawa babu.
Haya, haya, maskini wa Mungu, hiki kijiji cha laana hiki, lakini kwa sababu Kasisi Gumlasenga yupo, walai hawatoboi hao.
Aya, mimi naenda.
Piga mmoja tu, watasema yes, kunguru hao wanacheza na kasisi.
Kwa sababu mimi nikiongea naye hivi yule binti anakuwa mkali. Na hata mama yake kwa nakumbuka alikuwa anang'ang'ania mimba, mimba, mimba ndo mpaka akatoweka duniani. Sisi utaratibu wetu haitakii mtu abebe mimba.
Ni kweli mizimu inakataa hivyo vitu. Sasa mkuu, kwa vile umekuja umeniambia hili swala na umenipa hili jukumu nilifanyie haya mavitu, mimi nitakupa jibu. Yaani hiyo imeisha.
Siso. Siso.
Ndio mkuu.
Niangalie. Nadhani hujawahi kuniangusha kwa jambo lolote, na mtu nakuamini sana.
Mkuu, mimi hilo sipingi.
Nisikilize. Ikukae akilini. Hiki kitu tulichokiongea mimi na wewe ni siri yetu, isitoke nje hata mara hiyo.
Ndio mkuu. Yaani mkuu, hilo mimi kwangu halina shaka. Na hapa hata nikiangalia kwenye mazingira hapa hamna mtu yoyote.
Basi sawa, mimi nakuamini.
Siri hii ataitoa nani?
Nakuamini Siso.
Hayo usijali mkuu.
Acha niende.
Ah, sawa mkuu.
Tigo wa Visegese jina lake latamba, akitembea kijijini macho yote yanamkumba. Wanawake wengi walitamani penzi lake, lakini moyo wake ukachukuliwa